Mwenyekiti amezungumza, mimi nitaongeza kidogo sana, na nitakayoongeza yanahusu zaidi hoja ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mara ya kwanza kwa kauli kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hayo maneno kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kwa nchi yetu hayakutoka kwa Chadema, hayakutoka kwa chama chochote cha upinzani, kwa sababu havikuwepo. Hayo maneno yalizungumzwa na Tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa, almaarufu Tume ya Nyalali, kwa sababu iliongozwa na jaji mkuu wakati ule marehemu Francis Lucas Nyalali. Tume ya Nyalali ndiyo iliyosema mwaka 1991 kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya na inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi utakaokidhi matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Miaka 33 iliyopita. Leo CCM baada ya miaka 33 bado CCM inatuambia kwamba wao hawadhani tunahitaji katiba mpya, wao hawadhani nchi hii inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi. Sasa tumebembeleza kwa miaka 30, tumeomba kwa miaka 30, sasa tutadai barabarani, na hii imeanza, tumeanza. Nawashukuruni kwa kunisikiliza.
Naomba summary ya Kiingereza tafadhali.